Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TV, Libe TZ TV, subscribe. Leo hii tunaadhimisha misa takatifu kwa heshima ya kuwakumbuka waamini marehemu wote. Kwa hiyo kila tarehe 2 Novemba kila mwaka katika kanisa la Mungu, kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, kanisa huadhimisha misa hiyo ya kumbukumbu. Tunawaombea marehemu kwa sababu tunawapenda ama tuliwapenda na pia tunawajali, lakini pia na sisi ni marehemu watarajiwa kama walivyoishi wakati ule, basi na sisi tutaishi kama wanavyoishi huko, wengine mbinguni, wengine basi hatujui zaidi kwa akili zetu za kibinadamu walioko tohorani. Lakini mama kanisa, kanisa Katoliki linatufundisha na kufundisha kwamba wapo ambao ni marehemu wako tohorani. Tohorani ni sehemu ambayo ni ya mpito, ambapo ni lazima mtu alipe mpaka senti ya mwisho ndio aweze kuingia mbinguni. Manake malipizi hayo hawezi kujiombea, hawezi kujisukuma, ni mpaka sisi tumuombee ama tuwaombee. Kwa hiyo sisi ni marehemu watarajiwa. Hicho ndio kitu cha msingi cha kutambua kwamba kati ya vitu vya uhakika ni kwamba tutakufa sote, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo leo tunawakumbuka kwa namna ya pekee kaka na dada zetu ambao wametutangulia kwenye uzima wa milele. Ukumbusho wetu hatufanyi kwa huzuni, hatufanyi kwa huzuni kama wale ambao hawana matumaini. Hakika tunafanya katika roho ya imani na matumaini, tukifahamu kuwa siku moja watamwona Mungu mbinguni na kuwa waombezi wetu. Siku maalum ya kuwaombea marehemu wote kwa jumla iliwekwa kwanza na Mtakatifu Odilo Abate katika karne ya tano alipooneshwa kuwa roho za marehemu huokoka toka tohorani kwa sala za wamonaki. Desturi hii ikaenezwa kwa Wakristo wote. Papa Benedikto wa 15 aliruhusu mapadre kuadhimisha misa tatu siku ya leo. Leo tunaposali kwa ajili ya marehemu kaka na dada zetu, tunamwomba Bwana aimarishe imani yetu katika ufufuko. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Tujipitishe kwa katekesi fupi kwamba kwa nini tuwaombee marehemu. Marehemu au wafu huombewa kwa sababu Mungu anapokea msaada wetu wa sala kwa waliotutangulia kama Biblia inavyotujulisha. Ni kweli roho za marehemu zilizo katika hali ya mbinguni hazihitaji tena kuombewa, na hata waliokataa kumchagua Mungu wakatupwa katika hali ya motoni hawahitaji sala zozote zile. Lakini wale walio katika hali ya tohorani ndio wanahitaji sana sala zetu kusudi wapate kujiunga na raha ya milele. Aidha, Mwenyezi Mungu ashatilia maanani sala hizi pale alipozihukumu roho za marehemu kuingia katika hali zilizomo. Tunaposali sasa tunatimiza yale aliyoyajua Mungu, na yeye huziongeza neema kwa roho za tohorani ikiwa sala zimetolewa na watu kwa ajili ya zile zilizo katika hali ya mbinguni ama motoni. Tuseme awali ya yote, ikumbukwe kwamba anayeombwa ni Mungu na sio binadamu fulani, na Mungu ni mwenyezi na mjuzi wa yote. Kama ilivyo hakika binadamu humwomba Mwenyezi Mungu na humwombea binadamu wenziwe akasikiwa. Rejea waraka wa Mtume Yakobo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16.
Kwa hali hii sala zote zishajulikana na Bwana mwenyewe na mjuzi wa mambo yote yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Ndipo mintarafu sala tunazosali kwa ajili ya marehemu, Mungu alishazijua au alishajua au anaendelea kuzihesabu. Yeye alizijua hata kabla hazijasaliwa, hivyo yafaa zisaliwe. Yeye ni Bwana wa wakati, alijua kwamba marehemu angeliombewa na wenzake, na hivyo akazitilia sala hizo maanani mapema siku ile ile ya kufa kwa mtu. Kuwaombea marehemu ni jambo jema na la kicho. Rejea kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12 aya 38 hadi ya 45 na waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya 5. Bahati mbaya makanisa ya Kiprotestanti hayana kitabu hiki kwa sababu tangu karne ya 16 kwa mkakati wa Martin Luther vitabu 7 vilipunguzwa kutoka katika Biblia ya Wakristo. Tukumbuke zamani sana hata watu walikuwa wakibatizwa kwa ajili ya wafu au marehemu, na jambo hili halikukemewa na Mungu. Rejea waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 29. Kwa hiyo kuwaombea marehemu si kazi ya bure, kwani roho zao zimepata kuingia katika hali ya mbinguni, tohorani au motoni, kutokana na Mungu kuzihesabu sala zako hata kabla wewe hujazisali. Mungu amefanya hivyo kwa sababu kama Bwana wa wakati hujua yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Alijua kwamba utasali, ndiyo maana akazihesabu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, kwanza kabisa kabla hujamaliza kutazama video hii, subscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, vipindi vyetu na mahubiri, masomo na majifunzo ya maisha, saikolojia na historia za dini mbalimbali na kujifunza lugha ya Kiarabu na Kiswahili fasaha. Kwa hiyo aina ya kwanza ni aina ya watu wa kuingia katika hali ya mbinguni moja kwa moja, yaani anapofika mbele yake mwanadamu aliyeijaza bakuli yake kwa matendo ya upendo na imani, huyo ndiye Mungu anayemwambia aingie mbinguni moja kwa moja, kwa vile amefanya yote vyema na yote anatosha, hajatindikiwa lolote. Aina ya pili ni aina ya watu wa kuingia katika hali ya tohorani kwa muda, yaani anapofika mtu ambaye hakujaza sana bakuli yake, labda ameijaza nusu au robo tatu, huyo Mungu kwa kufikiria sala za watu wanaomwombea na wale watakaomwombea bado, na kujua kwamba bakuli lile litajaa, humwambia aende tohorani akangoje hadi bakuli lake litakapojazwa. Kumbe aina ya tatu ni aina ya watu wa kuingia katika hali ya motoni, yaani anapofika mtu au baada ya kufa ambaye bakuli lake ni tupu au limepakwa kitu fulani tu huko chini kinani, huyo Mungu humhukumu mateso ya motoni kwa milele, kwani hata sala za watu hazitamjazia chochote katika bakuli lile lililo kimsingi tupu kabisa. Ndipo kwa mfano huu, mtu anaposali kuwaombea wafu, neema zake hugawanywa na Mungu mwenyewe kwa wale wanaozihitaji bado katika hali ya toharani. Kama mtu atamwombea marehemu aliye katika hali ya mbinguni, Mungu huzichukua zile neema na kwenda kuyajazia mabakuli yanayohitaji kujazwa katika hali ya toharani. Hali kadhalika, ikiwa mtu atasali kuwaombea wafu walio katika hali ya motoni, neema hazipelekwi kwenye bakuli tupu, bali tena kwenye bakuli za walio katika hali ya tohorani, kwani ndio wanaosubiri bakuli zao zijazwe. Kumbe basi, kama mtu anawaombea walio katika hali ya tohorani, inakuwa sawia kabisa, maana neema hubakia kwao katika uhitaji wao. Kwa hali hii, kuwaombea wafu wa wao wote wale si vibaya, kwani neema huongozwa na Mungu mwenyewe kwa wale wanaozihitaji hasa. Basi kwa kuwa wewe na mimi hatuwajui ni akina nani, kazi yetu iwe ni kusali tu, huku tukimwachia Mungu kazi ya kuzipeleka neema za sala zetu katika hali inayohusika. Basi Wakatoliki Hawapotezi muda, hatupotezi muda wetu kuombea wafu. Roho za marehemu zilizo katika hali ya toharani zinahitaji sana sala za wanadamu kusudi zikamilishe muda wa malipizi na hivyo zivuke kwenye raha ya milele. Kesi za roho zingine zimekwisha, lakini si kesi za roho zilizoko katika hali ya toharani. Roho zilizookoka kwa kukaribishwa mbinguni zimefaulu, na zilizotumbukizwa katika hali ya motoni hazina lao tena. Lakini zilizo katika ya toharani mambo bado, na ndizo zinazofaidiwa na sala zetu. Mungu Mwenyezi akubariki. Tuendelee kuwaombea marehemu wetu na sisi tujiombee. Na imani au makanisa yote wanaoamini katika maisha baada ya maisha hapa duniani huwaombea marehemu, na ndio maana wote wanaoamini maisha baada ya maisha hapa duniani huwaombea marehemu. Tuwaombee marehemu. Kwa hiyo siku ya leo padre anaruhusiwa ama ataadhimisha misa tatu kwa ajili ya kuendelea kuwaombea marehemu wengi wengi wengi. Kwa hiyo masomo yatategemeana pia, padre amechagua masomo katika misa ya kwanza, basi masomo yanapatikana katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 aya ya kwanza aya 23 hadi 27, na somo la pili somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 5 hadi ya 11, kisha Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 37. Tukisoma Injili katika misa ya kwanza ya Yohane sura ya 6 aya ya 37 hadi 40, anasema siku ile Yesu aliwaambia watu wote waliokuwapo, wote wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, ni dhahiri kwamba tunapaswa kuombea marehemu, na Biblia Takatifu imepigia upatu kabisa juu ya kuombea marehemu, na pia tumeambiwa kwa heri nyingi, tumeambiwa pia na heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tumeambiwa katika Injili tofauti tofauti. Kwa hiyo tunahitaji kutafuta ufalme wa Mungu bila kuchoka. Na tumesoma ama tumesema somo la kwanza pia tunaona Ufunuo wa Yohane anasema niliona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua. Basi somo hili linaelezea namna watu huko mbinguni walivyo wengi na wakitoka pande mbali mbali. Mwenyezi Mungu azidi kutuimarisha ili tuwe Wakristo kweli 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 kweli. Ayubu anaelezea juu ya imani yake kwa ufufuko. Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nitamwona Mungu. Hiyo ni imani kubwa, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama wala si mwingine, mtima wangu unazimia ndani yangu. Na basi somo jingine tunaambiwa au marejeo waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi anasema tumaini halitatayarisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini aweza kana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aoneshaye pendo lake kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipopatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Hii ni rejeo la somo la Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 5 hadi ya 11. Basi Yesu aliwaambia watu wote walikuwepo, wote nipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa. Yesu Kristo katika nafsi hii ya somo hili anakaribisha wote waweze kuja kwake. Basi Mwenyezi Mungu atubariki katika yote. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu akubariki sana.